Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
CCM wa kata mlioko hapa na viongozi wote mliotoka kwenye kata, ndugu zangu mabalozi, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye siku ya leo ametupa kibali kukutana hapa kwa wingi kama huu. Lakini ndugu mwenyekiti, shukrani za pili niweze kutoa shukrani kwa viongozi wote walioweza kuhudhuria katika kikao hiki, na shukrani ya tatu niitoe kwa kata mwenyeji kwa kuandaa kikao hiki kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, kikao hiki ni maalum kwa ajili ya mabalozi wetu wa kata zote 10 za jimbo la Mbagala, na tuliomba kila uongozi wa kata na matawi husika ya kata hizo kuambatana na mabalozi wao, na leo wamefika hapa, na kwa kweli wengi wamependeza kwenye sare za Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Lakini ndugu mwenyekiti, mahudhurio haya na utayari huu wa wajumbe hawa wa mashina na viongozi wote inaonyesha kabisa kwamba wanachama hawakukosea kuwachagua viongozi hawa. Jipongezeni sana. Lakini kwa wakati huu, ndugu mwenyekiti, huu ni mwaka 2024. Kwa mwitikio huu ni ishara tosha kabisa kwamba viongozi na wanachama tuko tayari kwa ajili ya mapambano ya chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tusipoteze muda sana mwenyekiti. Mbele yetu tunao wajumbe, nitawatambulisha kwa sababu wengine watapata nafasi kuongea kidogo. Nitamtaja mtu atajitambulisha pale alipo kwa kunyosha mkono au atasimama na atasema CCM oyee, na baadaye tutaendelea. Nianze na mjumbe wa sekretarieti, katibu wetu wa sisi, katibu wetu wa UWT wilaya Temeke. Karibu sana. Leo nimtoe cheo.
CCM oye! Mwenyekiti wa mashina oye! Chama cha Mapinduzi.
Anaitwa Jeni Chatanda. Chatanda oye. Tunaye mjumbe mwingine wa halmashauri ya wilaya. Karibu sana.
CCM oye! Mbagala moto!
Tunaye mjumbe mwingine wa kamati ya siasa anayefuata, karibu sana.
CCM oye! Mabalozi oye! Mbagala oye!
Nimuombe mwenyekiti wetu wa UWT tayari ajitambulishe na yeye.
Ng'ara mabalozi ng'ara! Ng'ara CCM ng'ara! Kidumu Chama cha Mapinduzi! UWT moto moto!
Moto moto.
Kwa jina naitwa Lawama Mohamed, mwenyekiti wa UWT wilaya Temeke. CCM oye! Ng'ara Bizena ng'ara! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Ng'ara katibu wetu Yogi ng'ara! Ng'ara viongozi ng'ara! Uchaguzi moto! Asante.
Karibu sana mwenyekiti wetu wa UVCCM.
Viva wajumbe wa mashina, viva! Viva Daktari Samia, Samia viva! Viva Bizena Mgaya Bikiogoro, viva! Viva wajumbe wa mashina, viva! Tunyoshe mkono moja juu hivi, wote tunyoshe mkono moja hivi juu. Samia mabalozi, mabalozi, Samia mabalozi, Samia mabalozi. Kidumu Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa majina naitwa ndugu Samuel Wilson Kiogoro, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wa wilaya hii ya Temeke. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wote tulioko hapa. Nafasi hii sasa mwenyekiti, kwa heshima kubwa nikurudishie wewe ili kwanza tuweze kupata ufunguzi wa kikao hiki kwa maneno yako na maelekezo yako, na baadaye tuendelee na taratibu tulizokuwa nazo siku ya leo. Ndugu mwenyekiti, kwa heshima kubwa sana niombe sasa DJ tumkaribishe mwenyekiti wetu. Karibu sana ndugu mwenyekiti.
Viongozi, wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya, viongozi wetu wa mashina kutoka kwenye kata zetu 10 za jimbo la Mbagala, viongozi wetu wa matawi kutoka katika kata zetu 10 za jimbo la Mbagala, viongozi wetu wa kata kutoka kata zote 10 jimbo la Mbagala, pamoja na wazee wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi wenzangu, awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia sisi sote kuweza kukutana katika ukumbi huu kwa siku ya leo. Lakini nipende kuwashukuru nyinyi wote. Nilipoingia kwenye ukumbi huu mpaka nimeogopa. CCM oye! Yaani mkutano huu tangu tumeingia madarakani, sisi viongozi mliotuchagua, mafuriko haya ni mkutano wa kwanza kwa mafuriko. Nimepata matumaini na imani kubwa kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kweli kina wenyewe. CCM oye! Na wenyewe ndio nyinyi. CCM oye! Asanteni sana kwa kufurika, mmetutia nguvu mimi pamoja na wenzangu meza kubwa kujua kwamba kweli filimbi inapopigwa wakati wowote jeshi la Dr. Samia Suluhu Hassan liko imara. Asanteni sana. Ndugu zangu viongozi, tumekuja kukutana na nyinyi. Sekretarieti ya wilaya ilipopanga mpango wa kukutana na mabalozi wetu wenye viti wa mashina, kamati yangu ya siasa ya wilaya ikasema haiwezekani, tuiachie sekretarieti peke yake ikakutane na mabalozi pamoja na viongozi wetu wa matawi na kata. Kwa hiyo tumekubaliana kuja kukutana nanyi kwanza kwa ajili ya kufahamiana. Nina hakika baada ya uchaguzi mkuu wa chama uliopita uliotuweka madarakani sisi sote tulioko huku na nyinyi mlioko huko, hatujaonana katika mjumuiko kama huu. Najua baadhi ya wajumbe wetu wa mashina pia ni wajumbe kwenye nafasi nyingine, inawezekana wengine tumeshaonana, lakini wengine hatujakutana. Kwa tukasema mkutano wa leo pamoja na kwamba ni wa kiutendaji na wa kisiasa, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kufahamiana. Wenyeviti wa mashina oye! Mimi, wengine mama yenu, wengine dada, shangazi, wifi, sijui mjomba, shemeji, wakwe. Hiyo wakwe imepigiwa makofi kweli kweli. Kwa wale wasionifahamu ambao ni wenyeviti wetu wa mashina, naitwa Zena Mgaya. Zena Mgaya mimi kwa Temeke si mgeni, wengine tumefanya nao kazi kwa kipindi kirefu kwa siku za nyuma, lakini kwa wasionijua mimi ni washukuru wenyeviti wetu wa mashina kupitia viongozi wangu wa matawi pamoja na kata kwa baraka zenu za kunichagua kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Temeke. Hadi leo tupo tumeanza kufahamiana.
Oye! Nichukue nafasi hii mimi pamoja na wenzangu kuwashukuruni sana. Wasia wangu mkubwa kwenu, mimi ni mtumishi wenu, ni kiongozi wenu na niko tayari kuwatumikia. Nasisitiza tufanye kazi za chama, kila mtu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Chama hiki, wenye viti wa mashina, sisi ndio nguzo yetu na ndiyo tegemeo letu, na ndio maana tukasema badala ya kwenda kukutana, katibu wa wilaya na wenzie wangeweza kwenda kila kata wakakutana na wenyeviti wa mashina wakatoa maelekezo waliokuja nayo, lakini na sisi tukasema kuna umuhimu mkubwa wa kukutana kwa pamoja. CCM oye! Kwa hiyo kwa machache sana yatakayowasilishwa kwenu na sisi viongozi tuliokuja, lakini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na kamati kuu yake, jambo ambalo tunapaswa kumpongeza kweli kweli, wamekaa na kutafakari na kuona jinsi gani chama hiki tutakipa kipaumbele kuanzia kwa wenyeviti wetu wa mashina. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wajumbe wa mashina oye! Mama oye! Sahihi. Mama amekaa akasema angalau nitafute pa kuanzia. Hakuna. Nitafute pa kuanzia kwa wenyeviti wangu wa mashina, nitafute kwa kuanzia kwa matawi yangu ya chama, nitafute pa kuanzia kwa kata zangu za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, baada ya semina na maelekezo tutakayoyapata, lakini kuna jambo litafanyika kwa wenyeviti wetu wa mashina. Samia Suluhu Hassan oye! Temeke oye! Hana baya. Dr. Samia Suluhu Hassan hana baya. Lipo jambo limeanza na nadhani litakuwa endelevu kwa kadri mama atakavyokuwa anaingiza mapato kwenye chama chetu. Kwa hiyo cha msingi ni kujifunga kidegwe, viongozi wa ngazi zote, ukiwa balozi wa mwenyekiti wa shina, waelewe wanachama wako, ufanye nao kazi, wahimize walipe ada na kadhalika, ili mama ajue shina namba 18 Mbagala ameniletea kiasi gani na mimi nimrudishie kiasi gani. CCM oye! Hali kadhalika na wewe tawi, hali kadhalika na wewe kata. Sasa nisimalize utamu, kwa sababu wako wenzangu watasema, watatoa mwongozo na maelekezo kwa kadri tulivyojipanga. Mimi nitoe shukurani zangu za dhati kwa Wanambagala, tumeweza kufanya mengi na hakika wakati wote mbunge wetu wa Mbagala Abdalla Chaurembo naye ataingia hapa. CCM oye! Tutaongea yetu mengi Mpaka kufika mahali pazuri pa kukijenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru viongozi wa kata wote. Umati huu bila hamasa yenu na hakika usingefika, kwa sababu najua wengine wametoka maeneo ya mbali, lakini wamefika. Niwashukuru viongozi wa matawi wote, niwashukuru mabalozi wote na wazee wetu. Nitamke rasmi mkutano huu mkubwa sana wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina mpaka kata na wazee wetu walioalikwa, na kuelekea kwenye sherehe zetu za Chama cha Mapinduzi miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, nimeufungua rasmi. Asanteni sana.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
CCM oye! Mabalozi oye! Ndugu mwenyekiti, nitoe shukrani zangu kwako kwa hotuba nzuri ya ufunguzi. Tusikilizane, niombe usikivu na utulivu.